Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya mpiga kura. Naitwa Mohamed Idrisa Haji nikiwa na Bwana Juma Sanif Sheha, mkuu wa kurugenzi ya elimu ya mpiga kura na mawasiliano kwa umma. Bwana Juma, karibu.
Asante.
Wapenzi watazamaji, leo tutazungumzia ugawaji wa vitambulisho vya mpiga kura. Bwana Juma, hebu waelezee wananchi dhana ya vitambulisho vya mpiga kura.
Kwa ufupi kabisa, tunapozungumza dhana ya kitambulisho cha mpiga kura, tunakusudia ni ile document ambayo anayopatiwa mpiga kura baada ya kukamilisha zoezi la uandikishaji, kwa sababu uandikishaji ni process. Hatua ya mwanzo tunachukuliwa taarifa zake, baada ya kumaliza kuchukuliwa taarifa zake anabandikwa kuja kuhakiki taarifa zake, lakini mwisho kabisa baada ya kuchapishwa kile kitambulisho anapewa. Na sheria imeelekeza hivi, kifungu cha 23 kifungu cha kwanza pale na cha pili imeeleza kwamba afisa uandikishaji baada ya kukamilisha zoezi la uandikishaji wa mpiga kura basi ampatie kitambulisho chake. Kwa hiyo hichi ndicho kitakachomthibitishia kwamba anaweza kushiriki katika uchaguzi ambao unaendeshwa Zanzibar.
Bwana Juma, tutakwenda kugawa vitambulisho au tume itakwenda kugawa vitambulisho. Ni utaratibu upi ambayo tume umejiwekea wakati wa hili zoezi la kugawa vitambulisho?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli Tume ya Uchaguzi Zanzibar imepanga utaratibu mzuri kabisa katika swala zima la ugawaji wa vitambulisho hivi vya wapiga kura. Zoezi linatarajiwa kuanza tarehe 25 mwezi wa 5 na kumalizika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu. Na kwa mujibu wa ratiba ambayo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imepanga, zoezi hili litafanyika kila Jumamosi na Jumapili katika vituo ama katika maeneo yaliyoainishwa, na ratiba kamili tayari imeshatolewa na Tume ya Uchaguzi katika tovuti ya Tume ya Uchaguzi www.zec.go.tz. Lakini pia vile vile ratiba imeshaachiwa katika mitandao ya kijamii, na zoezi linatarajiwa kuanza kuanzia saa 2 barabara za asubuhi hadi saa 10 za jioni, na itafanyika katika maeneo tofauti ama maeneo mbalimbali kwa mujibu wa wilaya, vituo ambavyo kama tulivyosema awali vilivyoainishwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar.
Ni nani hasa walengwa wa hili zoezi la ugawaji wa vitambulisho?
Walengwa wakuu wa zoezi hili la ugawaji wa vitambulisho, tumelenga wapiga kura wapya ambao tulioandikisha baina ya Desemba 2 ya mwaka 2023 mpaka tarehe 15 Januari ya mwaka 2024. Pale tuliandikisha wapiga kura wapya ambao hao hawajachukua vitambulisho vyao, ndio tuliowalenga kwamba waje kuchukua vitambulisho vyao vipya katika hayo maeneo ambayo tuliyoyaainisha na kuyatangaza kupitia vyombo vya habari mbalimbali.
Kitu gani wanatakiwa wachukue pindi wanapokuja katika kituo kwa ajili ya kuchukua vitambulisho vya wapiga kura?
Asante ndugu mtangazaji. Cha msingi hapa, mpiga kura anapokuja kituoni kuchukua kitambulisho chake cha kupiga kura anatakiwa awe na risiti ambayo tulimpatia siku ile tuliyopomwandikisha na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi ambacho kenye taarifa zake. Sasa kwa sababu ya mazingira yetu ya kutofauti, pengine tutokelea mpiga kura amepoteza risiti au amehafilika, ameifua katika nguo zake, basi anatakiwa kuja na hicho kitambulisho cha Mzanzibari tu ambacho kina taarifa zake, hakuna tatizo lolote hapo.
Bwana Juma, ulituelezea kwamba zoezi hili litaanza tarehe 25 mwezi wa 5 na kumalizia tarehe 30 mwezi wa 6. Hebu sasa wananchi wanataka kujua kwamba kikomo hasa ni kipi? Ni tarehe hii 30 au baada ya hapo watatakiwa uende wakachukue kwa wale ambao pengine hawakupata nafasi hiyo?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza, ugawaji wa vitambulisho hivi havina ukomo. Kwa maana gani? Vitambulisho tutavigawa katika maeneo yetu yale, na kila kituo tutagawa siku mbili, Jumamosi na Jumapili tutakuwepo pale. Sasa badala ya hapo Vitambulisho vile vitakuwepo katika ofisi za wilaya. Kwa hiyo ukomo wa kitambulisho kugawiwa manake baada ya kuja kuchukua mpiga kura. Hakupata nafasi ya kuja kuchukua katika maeneo yale ambayo tumeyapanga, basi kuna fursa ya kuja kuchukua katika ofisi zetu za wilaya. Kwa hiyo tunawakaribisha, lakini pia vile vile tunasisitiza kwamba wapiga kura wanapokuja katika vituo ama katika maeneo, basi kwanza watumie ile nambari ya ujumbe mfupi wa simu ya mkononi ili kuepuka usumbufu, aweze kujua kitambulisho chake kimehifadhiwa katika kiboksi namba ngapi. Atapiga namba ile ambayo tumekuwa tukiitaja kila siku, nyota 152 nyota 00, atachagua nambari 9. Baada ya nambari 9 atachagua nambari 4, baada ya nambari 4 atachagua nambari 3 kuangalia hali ya kadi. Atapata majibu hasa jina lake nani na kitambulisho chake kimehifadhiwa kiboksi namba ngapi. Kwa hiyo tunawakumbusha wapiga kura waitumie huduma hii ili kuepuka usumbufu. Lakini hata hivyo, katika vituo vyetu nje tutabandika stika ile inaonyesha namna ya kutumia ile huduma ya ujumbe mfupi wa simu ya mkononi ili akiingia ndani aweze kuhudumiwa na kuondoka mara moja.
Bwana Juma, tuambie sasa kuna faida gani ya kuchukua kitambulisho cha mpiga kura mapema?
Asante ndugu mtangazaji, kwa faida ya wapenzi watazamaji kwamba faida zipo nyingi sana, lakini kutokana na muda hatuwezi kuzieleza zote. Moja miongoni mwa faida ya kuchukua kitambulisho mapema, kwanza utapunguza usumbufu siku karibu na uchaguzi. Manake sasa hivi kipindi cha uchaguzi heka heka zinakuwa nyingi katika ofisi zetu za wilaya. Kuna wagombea ambao wanakuja kuchukua fomu, kuna watu wanataka huduma, watu mbalimbali wanataka huduma. Kwa hiyo inapendeza ukichukua sasa hivi, maanake unakuwa ushajiepusha na usumbufu. Lakini pia vile vile kitambulisho chako ndicho kinachokuthibitisha wewe kwamba ni mpiga kura na unaweza kushiriki kuwa mpiga kura. Lakini pia vile vile kitambulisho chako kitakusaidia kuja kufanya maamuzi na kuchagua kiongozi unayemtaka. Maanake kushindwa kuchukua kitambulisho chako cha kupiga kura, utapa watu nafasi kukuchagulia kiongozi wanayemtaka wao, sio unayemtaka wewe. Lakini ukija kuchukua sasa hivi kitambulisho, ushajihakikishia kwamba wewe utashiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025 roho zikiwepo, na utachagua kiongozi unayemtaka mwenyewe.
Neno la mwisho kwa wananchi.
Ni watake tu wapiga kura wapya wakipata taarifa hii basi waambizane, lakini pia vile vile waendelee kuhamasishana juu ya swala zima la kudumisha amani na utulivu. Ikiwa tumeweza kudumisha amani na utulivu katika uandikishaji, tumedumisha amani katika kubandika daftari ile display tunaita, basi ni vyema itakuwa ni ustaarabu tukiendelea kudumisha utamaduni wetu wa swala zima la kudumisha amani na utulivu katika kipindi hiki cha ugawaji wa vitambulisho vya wapiga kura. Asante.
Bwana Juma, nikushukuru kwa maelezo mazuri. Wapenzi watazamaji wa ZEC Online TV, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha elimu ya mpiga kura. Nilikuwa na Bwana Juma Sanif Sheha, mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma. Naitwa Mohamed Idrisa Haji, kwaherini.